Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
MBUNGE WA JIMBO LA HANDENI VIJIJINI Mboni Mhita ameagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu mara moja kwa daktari wa kituo cha afya Mkata ambaye anatuhumiwa kuchukua rushwa kwa mgonjwa. Mhita ametoa agizo hilo Juni 23 katika kituo hicho cha afya na kusema kuwa kuhamishwa sio mwisho wa tatizo, ila hatua stahiki zifanyike dhidi ya mtuhumiwa. Awali alipowasili katika kituo hicho cha afya, malalamiko yalikuwa kama ifuatavyo.
Hidaya 100 kwa 100 haringi mwanamke wa watu. Sasa hivi tiba kliniki hatupati shida kama zamani, hata kwenye dawa huko tunapata, hiyo sio siri, lakini hapa dawa kanunua dukani. Hospitali hela.
Anaitwa Hidaya.
Hidaya tamkubali asiondoke daima.
Anaitwa Hidaya. Kuna baadhi ya manesi hapa sio kabisa, kusema hilo kweli. Kuna baadhi ya manesi wengine sio wote, wengine ni wazuri, wengine ni wabaya. Mimi kule maabara niliambiwa nifanye usafi, ndio nimeambiwa nipige deki kipindi na mimba ndio utapata dawa, ndio nitakutumia. Nikakataa kupiga deki, dawa sikupata.
Baada ya malalamiko ya mgonjwa huyo, mbunge huyo akatoa kauli juu ya hali hiyo.
Mmoja hapa ambaye yeye amekutwa na shutuma ya kuomba rushwa, ameombwa na amekamatwa na amekiri. Lakini kilichonisikitisha zaidi mimi nikiwa mwakilishi ni kwamba yule daktari amehamishwa tu kituo. Ametolewa hapa Mkata amepelekwa Handeni. Wakati ni kosa, na sidhani kama mtu kama huyu anatakiwa ahamishwe kituo, ibidi asimamishwe na uchunguzi uendelee. Kwa hiyo naomba nitoe tu agizo sasa kwa vyombo husika viweze kuchukua hatua.
Kaimu mganga mkuu wa kituo cha afya Mkata Musa Muro ametoa shukrani kwa mbunge baada ya kupewa milioni 400 kwa ajili ya kituo chao pamoja na mashuka 30 yenye thamani ya zaidi ya shilingi 600,000.
Na tunashukuru kwa msaada aliotupa. Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto nyingi, na kwa msaada huu alituletea shilingi milioni 400 ambazo amesema kuanzia leo au kesho zitaingia kwenye akaunti ya kituo chetu. Ni msaada mkubwa sana, itatusaidia kutatua changamoto zetu nyingi.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda amewaonya watumishi wa kituo hicho cha afya kuacha tabia ya kutoa siri za ofisi kwani ni mwiko kimaadili.
Ninyi wote ni waajiriwa. Sasa hakuna sababu ya kutengana. Pendaneni, shikamaneni, mfanye kazi za wananchi. Lakini mkitaka kuona wewe uko kwa upande fulani, kwa upande hupo, hatutafika mbali.
Mbunge huyo amesema serikali kuu imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na milioni 400 kwa ajili ya kituo hicho cha afya. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.